Naam, karibu katika kikao cha Bi Msafwari kuweza kuzungumza kuhusiana na kuimarisha ndoa na familia na mahusiano, na leo moja kwa moja tunazungumzia kuhusu mada ambayo Lulu Said alikuwa anaisubiri kwa hamu na gamu. Ile mada ambayo tunauliza, je, kama una rafiki yako wa karibu zaidi na umeweza kugundua kwamba mpenzi wake anamsaliti, ni vyema umwambie rafiki yako ama unyamazie? Niko na jopo langu la watu ambao wameishi kuona mengi, wataweza kuchangia, lakini kwanza Bi Msafwari, kwako kwanza.
Ni kweli kabisa hilo swali ni nzuri, lakini unajua ni mtu huchukua hekima kusema mambo kama yale, na kama inawezekana ni vyema unyamaze, kwa sababu unajua wakati, kwa mfano nitazungumzia wanawake wanapoambiana maneno, mume wako ndimkuta mahali fulani na mtu fulani, alafu atakwambia usijaribu kunisema, unyamaze. Lakini yanapozidi utakuta mtu anakwambia ni fulani. Sasa pale jua kwamba utakapokuwa umesema ndio pale sasa umezidi kuwakisha moto katika ile familia. Sasa mimi nitakuuliza, je, kama umekuta kama jambo kama lile, wewe uko tayari kuvunja ile ndoa? Manake wakati unapokwenda kuzungumza jua kwamba unaweza ukavunja ile ndoa.
Na ukinyamaza si ndio waivunja zaidi.
Ukinyamaza wewe waweza kunyamaza, lakini yule yule unayemkuta ukamshauri. Yule, wacha niwapatie mfano. Kuna siku moja mama mmoja alienda akaambiwa, bwanako huwa tunaona viatu vyake mlangoni kwa huyu bwana. Basi huyu mama alipoambiwa hivyo, huyu mama alikuwa mwanafunzi wangu. Alipoambiwa kwamba viatu vyako huwa twaviona kwa mtu fulani, yule mama jioni akaambiwa njoo utavipata. Na akaambiwa na huyo jirani aliyemwambia, akaenda. Alipoenda kwale akakuta viatu, akaenda akabisha, akaingia akamkuta yule bwanake pale ndani ya nyumba. Huyu mama aliporudi alijimwagia mafuta taka akajichoma kwenye sofa set. Sasa nataka kukuuliza, je, kama kwenda kusema neno kama lile alafu mwenzako afe, mambo ya udaku ni mabaya sana.
Lakini huo Bi Msafwari,
Kitu cha kufanya ni kwamba paka uwe na ikiwa mimi ningesema hivi, yule unayempata mshauri, muulize hii kitendo unachokifanya kikimfikia fulani unaona kama ni sawa, si kama unavunja nyumba.
Lakini mbona usiende ukamwambie yeye mwenyewe, huyo mwanaume mwenyewe, umwambie mimi nimekupata, lakini uende ukamwambie mke wako, usipomwambia nitaenda mwenyewe.
Mimi mwenyewe Nani? Na ndio hivyo ninavyosema. Kwani wewe mwanamume ni mjinga wa namna gani umwambie uende umwambie mke wako? Hakuna mwanamume anaweza kuambiwa hivyo.
Lakini utakuwa ukivunja urafiki wenu wewe na
manake kuna urafiki Bi MSAFWARI, huu ni mtu umekaa naye na ukinyamaza unajuazi kuna vitu viwili, edha anamsaliti na mapenzi yanaisha, na pia kuna maradhi na kukoseana heshima katika ndoa.
Je, na kama amekufa? Wajua, mkumbuke, wajua mtu anapoambiwa jambo kuhusu kama hii generation yenu ndio haijui kuongea kabisa kabisa.
Tunafaa tuanze vipi basi Bi Msafwari?
Sasa wewe wapata, nawaambia ule
Tuanze
Wacha
ukweli,
kivipi?
nilete Bi Msafwari, wacha nilete jana.
hamjui kuongea. Sasa wewe wampata mtu alafu anakuambia, oh, mume wako nimemkuta mahali fulani. Sasa nataka kukuuliza, wataka ile ndoa ivunjike uingie wewe? Lazima utumie hekima ya jambo kama lile. Na nimesema hivi, kama utawakuta, na tena tukizungumza haya mambo upige picha kama ni wewe mwenyewe umekutwa. Manake usizungumze mambo ni akikutwa. Hili jambo la mtu amekutwa, nasema kwamba kama ni mimi nimekukuta, nitaongea na wewe, nikuulize kasoro iko wapi, na nitarudi kwa yule mke wako kwa mfano, niende nijaribu kumwambia, lakini jaribu kufanya hivi na hivi katika nyumba yako, mambo yawe sawa zaidi.
Wacha niwalete,
Lakini kwenda kusema kwamba nilimkuta fulani na fulani, huo ni
utaki. Wacha nilete generation Bi MSAFWARI. Wacha nilete generation. Generation hii itazungumza ukweli.
udaku mbaya sana.
Inasema mapenzi ni kipofu. Mimi nitampata mwenzangu hapa, nikaambia rafiki yangu, nimepata mume wako hivi na hivi na hivi. Akienda nyumbani, wakiingia kwa blanketi atabembelezwa, ambiwa hapana, ule alikuwa colleague, alikuwa nani? Sababu pia tuna either unyamaze ama mtu unaenda kuambia ujue unaambia mtu mgani. Inaweza kuwa rafiki yangu ni mtu namwambia anarukilia maneno. Aende ikue story izunguke ikuje ikue ni mimi.
Wewe unaogopa kwamba wakishaelewana wewe utakuwa mbaya.
Katikati inaishanga, wewe utabaki pale katikati.
Lakini Shiko, labda nikuulize, na urafiki wenu je, rafiki yako akija akijua kuwa ulijua na hukumwambia?
Wewe ulijua na ukanyamaza.
Siku hizi vile Bi MSAFWARI anasema, siku hizi sisi hatupendi kuambilika. Utapata mimi nimebase urafiki wetu around mume wangu. So ukiniambia kitu mume wangu akisema ni uongo, nitamwamini ni yeye. Kwa hivyo afadhali unyamaze, mtu apambane na hali yake akipatikana mbele.
Na lete bingwa, naona akizungumza Shiko unamtizama tu kama unakubaliana naye ama ukubaliana. Unachukuliaje ile kwamba kimtazamo wako tunyamaze ama tuseme tu kweli potelea mbali?
Kwa kweli hili jambo ni jambo kama vile Bi MSAFWARI amesema, ni jambo inahitaji hekima. Siwezi sema nitaenda nimwambie, lakini kwanza ndajua katika uhusiano yetu kirafiki sisi tuko kivipi, ndio kabla ni approach hata niongee na huyu jamaa nimwambie kwa hili jambo unafanya sio nzuri.
Kabla hata kuongea na, siwezi enda kuongea kwa bibi yake kabla sijaongea naye. Tuseme nikapata huyu bibi ni
Kwa hiyo hapa kuna swali moja ambalo kidogo wewe na Bi Msafwari pia mnampa mtazamaji wakati mgumu. Kati ya rafiki yako uliyemzoea na mpenzi wake ambaye hujamzoea, yupi ni rahisi kuzungumza na wewe kuzungumza naye?
yes. Rafiki yangu ule nimemzoea.
Mbona usiende kwa rafiki yako moja kwa moja uzungumze na yule ambaye umeweza kumuona pale? Kwa sababu ni kama tunaogopa kitu, tunaogopa ukweli. Sio kama kwa nini tunaogopa kuzungumza ukweli.
Kile naweza sema, tuseme mada ya leo inakanganya sana. Kwa sababu hata ukiangalia uhusiano za sasa, tumeona mtu ameenda ameelezwa kitu labda hajahakikisha, ameenda amemdunga mwenzake kisu. Mimi nimeweza kutembea kama pale Lang'ata Women's. Unapata wakati mtu ameshatia mtu kisu ndio anakuambia, nilikuja nikajua hata ule ni yule ni mpwa fulani. Kumbe yani mtu ameenda, umesema, umepeleka udaku. Mimi natumia hashtag moja kila siku kwenye Facebook, nasema fagia kwako. Kwa sababu utafagia kwa mwingine upate umevunja uhusiano wako, umevunja urafiki ule wenu, kwa sababu kile wewe rafiki yako labda wewe wampa ni uhusiano, kile yuapewa kwingine ni noma.
Na Kiswahili kingine, usimtoe mwenzako kipanzi na we boriti unayo mwenyewe.
Ndio hiyo sasa.
Lakini Juliana
Leo mmeamua. Leta Lulu kabla tuende Lulu maoni yako.
okay, Juliana, labda nikuulize maswali mawili. Kwanza, urafiki si mkubwa zaidi kushinda kitu chochote kile.
Asante.
Alafu pia tukiangalia kwa urafiki ni kitu muhimu. Mbona usiende ukamwambia huyo uliomshika na ukamwambia mimi usipoenda kumwambia nitaenda kumwambia mimi mwenyewe. Maana umewachia wao, sio? Ukimwambia nataka wewe ukamwambia yeye mwenyewe.
Ndio nasema, hata narudia alivyosema ndugu yangu Cliff. Yalingana na uhusiano wenu. Kama mimi marafiki wale ninao, kuna vile tunahusiana, tumezoeana. Na nikiona kitu labda unafanya vibaya, nitakuja nikwambie kuna hiyo. Nitakwambia mtu wako nimempata mahali anatolewa chawa vile ulisema. Na kuna ule ako temperamental. Ataenda kuja anze mambo kidogo ashasema nimeambiwa kitu fulani fulani. Atarudi akuvunjie uhusiano hata ule mlikuwa nao kutoka kitambo, kwa sababu mpenzi akija kwa maisha, huyu ni mtu mnakuja kuishi naye kwa nyumba.
Mwenye hasira haambiwi.
Na rafiki
Hapo ni kweli.
Okay.
Hapo ni kweli juu mimi na muunga mkono wa Wish ama Juliana juu nini? Ukiangalia hizi huku mtaani venye tunaishi, ukijifanya wewe ni kimbelembele wako kwenda kusema story za mtu utaumia. Juu mimi nimeona watu wengi, the more unazidi kujifanya inakuhusu historia ya mtu, wewe utapata baadaye ukirudi mtaani unaumia. Unapata utadungwa visu mtaani ama utapata venye amesema tu mwingine anaenda kuwa mwenzio. Sasa badala ya kuleta hizo mambo yote, wewe ukipata zingine kimya nayo. Wewe goja yako maybe training.
Sasa kama ni beshti yako uko mtaani, sio? Uko mtaani ni beshti yako. Unajua wazi kwamba wife wake anatembea na mtu fulani. Na uko naye maskani, unazungumza naye kila siku. Haikusuti kwamba huyu rafiki yako anafanywa kitu kibaya ambacho wewe umeishi naye, mmepitia shida, mnajuana na unajua anampenda mke wake na hapa na hiyo nayo unaonaje? Unaogopa kisu lakini kuogopa
Kwanza mimi nimekuwa kwa shida kama hiyo. Nimekuwa kwa shida kama hiyo. Iko siku nilikuwa nafanya kazi na baadhi ya wale watu nilikuwa nafanya nao kazi, makastoma nini, nilikuwa najua nilikuwa nafanya kazi ya klabu. Unapata uko na bibi ya huyu, uko na mpango wa kando, na uko na mtu mwingine, una get. Lakini ukijifanya kimbelembele, hatunasema ama jamaa wote wangekuwa mabest wangu. Sasa daily mimi nilikuwa nadiligi na hiyo kitu kwa roho yangu. Unapata unaitwa kando, unaongeleshwa na huyu, unaitwa kando, unaongeleshwa na huyu. Lakini baadaye ni ngori. Juu ningejifanya ati kimbelembele kusema, ule chali angenipiga ama arudi baadaye wakiwa wawili.
Wapatane.
Wanapatana wanaanza kusema Christopher alisema, Christopher alisema.
Unabakia wewe sasa.
Hiyo ni hitilafu kwa watu wengine.
Okay. Kwa hiyo ngori ni hiyo tu, lakini ngori yeye kutembea na mtu mwingine hakuna ngori.
Hii udaku huu ni mambo ya
Kuna ngori hapo.
Sielewi urafiki huu beshte ni ubeshte aina gani?
udaku. Haya mambo ya udaku si mazuri. Na unajua kwa sababu nikizungumzia hivi, kuna wengine hata kwa mfano labda amenikuta mimi naongea na mtu hana uhakika ni maongezi gani, wakuta mtu anatoka na kusema nimemwona Bi Msafwari na fulani wako, unaona. Alafu nakuta yule mtu anachukua hasira na hana hakika naye. Mimi nasema kwamba mambo ya udaku ni mabaya, na hasa usimkute mtu mahali alafu apeleka lile jambo na we huna uhakika nalo.
Bi Msafwari, huo tunauita udaku ama urafiki wa dhati?
Udaku umbea,
Urafiki wa dhati ama udaku?
Urafiki wa dhati.
ama tuite umbea ama umbea.
Nakubaliana na Rashid jamani ni.
Manake jambo na unajua kuna watu wengine wa sampuli ile, labda kwa mfano nyumba hizi za Kiswahili, huyu mama ametoka ameenda safari.
Lakini akija apatwe na ugonjwa.
Sasa pale kuna watu watakuja kumwambia, unajua ulipokwenda mume wako fulani alikuwa hapa, fulani umetumwa na nani? Haya ni mambo ya kukosanisha watu.
Na nikiongezea hapo,
Sasa badala yule mwanamke ametoka reserve kuja kumsalimia bwanake aenjoy, wakuta kwamba wamharibia muda. Nasema huu umbea na udaku akina mama manyumbani ama kina baba. Manake kuna baba, kwanza kuna mababa wengine nao wanakuwaga ni wadaku hata kushinda kina mama.
Sasa Nitakuja kwako Bi MSAFWARI, nitakuja kwako lakini tusikie kauli alafu nitakuja kuuliza swali.
Nakwambia ule ukweli. Ah, twende baba.
Najua huu mjadala utaibua hisia mbalimbali, lakini kitu kwa kimombo nasema I never ask you, why did you tell me? Kama sijakuuliza kitu usiniambie.
Utasema kwa nini?
Unaona? Kwa sababu mdomo ambao unasema hii maneno na utarudi useme haya itavunja ndoa.
Kwa hiyo kama wajua kuna msemo mmoja pia wa Kiingereza unasema nioneshe rafiki zako ili nijue wewe ni nani.
Na pia mtu afai na pia mtu ngoja ngoja. Lakini
Kwa hiyo ikiwa wewe utakuwa na rafiki ya mtu na imani kwamba maadili yenu ni mazuri, huwezi nyamaza wakati mwenzako mambo yanamwendea vibaya, au stahili kuwa rafiki.
Kwanza huyo bwana mwenyewe akikuta atakwambia usiniseme. Wengine usema kabisa nakwambia usifanye nini?
Cheza chini.
Usiniseme.
Na pia mtu afai nini amalize kisigino kwa story ya umbea. Usitembee kila mahali unataka kuambia mtu.
Peleka peleka mahali tu na yake.
Kila mtu apambane na hali yake. Unapata?
Apitishe hapa tuende, apitishie hapa tuje kwa bingwa hapa aweze kutueleza. Mpe kidogo tuwe mwana tuje tuende kwa.
Hii mada ni nzuri, lakini pia tunaangalia ukweli, na kwa sababu tuko hapa kujenga familia, kwa sababu ukweli utabakia kuwa ukweli, kwa sababu ndio utanyamaza, lakini maisha ya pale mbele ya ile familia itakuwa vipi? Kwa sababu kuna madhara zaidi ya ile kimya chako, kwa sababu mimi nafikiria huwezi kuwa hatuzungumzii zile familia ambapo zile hazikuhusu. Huu ni rafiki wako wa dhati, na kwa sababu ana familia, ana watoto, kuna madhara kama yale magonjwa, kuna madhara pale kama wale watoto kuja kugundua baadaye na kuja kukosana.
Asante.
So ni vyema ukuwe na hekima ya kwamba kwanza wewe ukishapata jambo kama lile liangalie kwa undani. Je, ni kweli? Kwa sababu huwezi kuwa uenda tu kuzungumza kila mtu.
Uongo kama rafiki yako.
Lakini kwanza huyu ni rafiki yako, wamtakia mema,
Kwa ufupi ni kwamba kimtazamo wako ukiwa una ushahidi wa kutosha usinyamaze.
usinyamaze, kwa sababu tumia hekima, nenda utafute wazee waulize hekima, kwa sababu wataka kujenga ile familia, kwa sababu ndio tutasema tutanyamaza na tuharibu ujana wetu,
Wakuite mbea, kuite mdaku, lakini hapana.
Sababu ya
Kuna
familia zetu.
urafiki.
swala moja nataka kuweza kumpeleka kanisa. Hivi vitabu vitakatifu ambavyo tunavisoma vina jambo moja ambalo linakemea sana kwamba talaka. Wanakemea sana talaka. Huoni kwamba wewe ukiwa chanzo cha watu kuachana pia utakuwa umechangia balaa kubwa zaidi?
Na wengi wanaoambiwa maneno mazito si rahisi mtu kustahimili. Mtu anapoambiwa tu jibu lake, mimi nataka kukuambia kama utampata yule rafiki yako umuone kwamba kuna kasoro, nenda ukamshauri yule rafiki yako. Na kama ukimshauri, rudi tena pale nyumbani. Mwambie yule, ukitaka mume wako awe hivi, fanya hivi na hivi na hivi. Lakini ukianza tu mambo, wajua tukizungumzia kuna watu wengi wanasikiza na wengi wanangojea majibu kutoka kwa Bi MSAFWARI. Labda aende akamweleze, nilimwona mume wako mahali fulani. Nataka kukuambia udaku wa hivyo, achana nao. Hautakusaidia na chochote. Kwanza utasema usisemwe, na yakizidi utasemwa wewe. Hata wale wakija wakipatana tena utarudia adui.
Kwa hiyo MSAFWARI anasema tukifanya makosa wale marafiki zetu wanyamaze.
Nasema kwamba wanyamaze, na kama ni kuzungumza jambo kama hilo akupatie wewe mwenyewe, nimekupata ndio nitakupatia ushauri. Nitakwambia hii njia unayokwenda nayo si sawa. Jambo la kwanza, uko na watoto. Kwa hivyo mimi nitakupatia wewe ushauri. Kama hutasikia, alafu ngoja nikwambie, haya mambo yote tunayazungumzia, ikiwa mtu ni mwaminifu kwa mume wake, alafu yule mume anamwendea vibaya, hata msipomwambia Mwenyezi Mungu humfunulia. Mnanielewa?
Bimsafiri, lakini labda niulize.
Mwenyezi Mungu humfunulia, hata mweka katika hiyo njia asijue.
Baada ya muda lakini
Baada ya muda ni kweli mimi
Hata kama ni
baada
nimeumia.
sasa katika ule muda
ya muda kuna
Aha.
Mungu anamfunulia, ndio wakati wa Mungu umefanya nini? Umefika. Kwa sababu kuachana si kuzuri, hata wewe uende ukachanishe watu.
Bimsafiri, lakini naomba niulize, umesema jambo la muhimu sana kuwa utamshauri, lakini tuseme we ni mdogo mdogo sana mtu ambaye ulimkuta katika kitendo hicho, utamshauri kivipi? Ni kuwa umwambie, alafu mwambie naye ambiane.
Lulu, kidogo
Sapana wewe
hebu tumpe nafasi Bi MSAFWARI.
ushauri hauimaanishi mtoto. Mtoto unaweza ukamshauri mtu ukimkuta na makosa.
mimi nakubaliana na Bi MSAFWARI Lulu, kwa sababu kuna hekima na kuna udaku.
Aha. Aha.
Wapata? Kwa hivyo ukipata rafiki wako wa dhati ana mpango wa kando, sio?
Ni kweli.
Si vizuri ukimbie kwenda kuambia bibi yake ama bwana yake. Huo utakuwa ni udaku. Wapata? Kwa sababu haujui ni kitu kipi kitafanyika baada ya wewe kuambia. Sawa, unaenda umwambie nimepata bwana wako ako na mpango wa kando pale, halafu utasaidiaje?
Kweli.
Utakuwa umesaidia familia kivipi? Mimi naona kitu kizuri ni kwamba ule rafiki yako enda umkalishe chini. Hata kama ni mkubwa wako, tafuta mzee
Aliyekuwa kichita ama yule
mwenye alikuwa na cheat. Kama nimempata ule ako na mwanadada na hali ako na bibi nyumbani,
ukae umweleze. Aha.
Sasa kuna swali moja nataka kuweza kuuliza ambapo unazungumza na Bi MSAFWARI na nimeweza kusema, nasema kwamba muache udaku na umbea.
ndaenda nimshauri yeye.
Kwa hiyo ukimzungumzia yule uliyempata Kwa hiyo hekima, sio udaku na umbea. Lakini ukimzungumzia rafiki yako kwa hiyo hekima ni udaku na umbea.
Unajua
Kwa
Na kama sasa hii
udaku.
sababu mimi nataka kuweza
generation yenu kitu kidogo ni kuuana, kitu kidogo ni kujinyonga. Sasa mkianza huo udaku mtajinyonga wangapi?
mbona tusitumie hiyo hekima hiyo hiyo kuja kumwambia rafiki kuliko kuweza kumzungumzia?
Lakini unajua hautajua vile itaisha, kwa sababu kama mi rafiki yangu, kama huyu ni rafiki yangu nimempata ako na mpango wa kando, hakuna haja niende kuambia bibi yake. Ni yeye ndio namuongelesha, unajua kile ambacho unachofanya si kitu kizuri. Namuongelesha yeye, lakini nikitoka hapo naenda tu straight kueleza bibi yake, sijui bibi yake atakuja kumuuliza vipi. Na hapo ndio vita inatokea, familia inakosana.
Kuna matatizo fulani Bi Msafwari yamekuwa katika jamii. Nataka muweze kunisaidia. Tunasemekana kwamba kuna utovu wa maadili katika jamii. Huu mtindo unaosema kwamba watu wanyamaze, tunaimarisha maadili katika zile familia ama utatoa nafasi kwamba watu wafanye wakijua kwamba watu watakuwa na uoga wa kusema?
Kwani huyo mtu anapofanya hajui kama ni makosa? Si yeye mwenyewe anapoyafanya kisha anajua ni makosa. Tena nataka mniambie mnaonisikiza. Wakati mwingine bwana huwa anaenda nje na akaja akaanza kusema usiku kama amelala. Mpaka kaita jina na akasema, nataka wamama wakuwe mama wa maombi. Atasema mwenyewe.
Anasemaje sasa?
Ataita Mary. So utamwambia asubuhi huyo Mary, huyo
Lakini sasa hapo ushahidi uko wapi Bi Msafwari? Ushahidi uko wapi?
mimi nakwambia wanawake wengi wale ambao wanaendewa makosa mabwana zao husema, akaanza Mary, ulimpata.
Mtu asiote. Lakini ukishamshika hapo akisema Mary, ushahidi uko wapi? Utamfanya nini?
Sasa si anasema wewe tayari ushapata message kwamba kuna Mary ywa teuko hapa.
Mm. Sasa utamtafuta Mary ukamdunge kisu.
Kila akikaa anamteuka.
Niko na mfano kidogo. Niko na mfano. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Nilikuwa na rafiki yangu tukimaliza shule, na aliingia katika uhusiano, unaona unaanza saa hii unataka kuwa na uhusiano na mume wa mtu, na mwishowe haijulikani nani aliweza akaenda akasema ama ameisema vipi ile news vile aliifikisha. Na mwishowe rafiki yangu aliweza kuuliwa pale, alipigwa risasi ngapi mlangoni mwa mamake.
Sasa
Sasa nami nitakupa mfano mmoja kabla tuchukue maoni hapa.
na kama hivi hapa nyinyi hii generation yenu ina hekima.
Tuchukue maoni kwa
Kuanzia wewe Lulu, hekima mnayo?
Lakini tuna ndo hapa tunajaribu kuipata hivi Bi Msafwari.
Hamna. Hamna hekima yoyote.
Pole pole.
Hekima ni poa, sikia, hekima ni poa, lakini bado wewe na hiyo hekima yako utakama nayo.
Hamna hekima.
Ni yule mtu unaenda kuambia hiyo shughuli ya hekima, wewe ukimwambia yeye hujui ataibebaje.
Sasa kuna swala moja nataka kuweza kuwauliza Bi Msafwari.
Huyu ndio mtoto wangu huyu.
Ana hekima huyo
Bi
Huyu ndio
basi.
Msafwari, kuna swali moja nataka kuweza kuambia, kuweza kusaidia.
mtoto wangu huyu.
Mmezungumza hekima.
Wataka kuzungumza?
Sasa hiyo hekima umeituliza, rafiki yako amepewa talaka na watoto wake nyumbani. Hiyo hekima umenyamaza, umemtembelea rafiki yako kwa mazishi, amekufa na maradhi yanayokuja na masuala ya zinaa na hali kadhalika. Utakuwa unajua ulitenda haki. Hebu tuambiane ukweli.
Na wewe ulipokuwa unayafanya, huyu alikuwa akifanya alijua anatenda haki. Wajua kuna vitu vingine vyenye ambavyo tunabishana ambavyo havina maana. Wewe utakapokuwa unaenda kuyatenda watenda haki. Na wewe wajua uko na mwenzako, unajua uko na watoto, wajua watenda haki.
Lakini sasa ulimpata na ulikuwa na nafasi ya ya kumkosoa, lakini hukuchukua nafasi hiyo.
Nakwambia tena na tena tena, nikimaliza kusema ni kwamba msiwe wadaku. Udaku muachane nao. Mtamaliza mafamilia, watu waachane.
Wajua
Wajua hii generation yenu. Ngoja niwaambie. Wajua vile mlivyo size.
Bi Msafwari, kuna maoni hapa watu wanasema kwa mara ya kwanza Bi Msafwari leo unawakilisha timu Mafisi Kongole.
Oh. Vile ninakataa. Sikiza nikwambie, saa hizi vile nyinyi mko mabesti waweza kuwa kama watatu. Sijui kwa mfano tunazungumza. Lakini mshangae mnaweza kuwa mko na boyfriend mmoja na hamjui. Na nataka si unasikia yule amesema ni kweli.
Ndio maana lazima mshauriane.
Hivyo ndivyo
Bi Msafwari ana uzoefu.
Lakini
Mko na boyfriend wa ngapi? Mmoja, watu wasichana wangapi?
Te moja.
Watatu. Na hamwambiani, na tumeketi hapa vizuri twacheka.
Hatujui.
Na hamjui wanaume vile wana siri
Bi Msafwari.
maana watu
hawasemi.
Ona,
hawaongei, itabidi
Tusikize mwanao Bi Msafwari.
nasema hivi, kwa mapenzi kuna vitu tunaita instincts. Mimi venye tunapendana nita feel nikijua something is not, kuna kitu si nzuri.
Si rahisi.
instincts zinachelewa basi.
Nitajua. Nasema ukweli vile anasema kwa watu wameiva, nitajua kama najua bwanangu hupenda kula ugali na nyama, nikiona nakula sukuma nitajua kuna kitu.
Si rahisi. Utalilia chooni, si rahisi.
Kwa hivyo nikuje niambiwe na mtu, kama mimi ni mtu na akili, naweza kuja niambie bwanangu kuna hivi, kuna hili swala, lakini sitakosana na mwenzangu ati sababu nilisikia. Kuna wanawake sisi wenyewe tumeweka foundation kwa wapenzi wetu. Mpenzi wangu akisema ni uongo sikufanya, nitakosana na rafiki yangu sababu ya hiyo.
Bi Msafwari, kwa hiyo unasema kuanzia sasa ukimshika mtu Na mpenzi wake wanasaliti na unajua rafiki yake
Kwa hivyo ni mtu
Hukutumwa. Hukutumwa ukasema.
Hashtag sisemi kitu.
Nakwambia hukutumwa.
Fagia kwako.
Hukutumwa ukasema.
Mi napinga, mi napinga.
Akija ashikwe na maradhi, akija afe.
Atajua mwenyewe kama Mungu ali.
Bi Msafwari, mi napinga.
Tena sikiza nikwambie.
Haitakusuta.
Tena hebu ngoja niwaambie. Kwanza haya maradhi siku hizi yaweza ikashika yule anayefanya vibaya na yule amejiamini na asishikwe, na wako nyumba moja.
Tumalizie, tumalizie. Moja.
Chezeni tu upumbavu wenu. Mtaucheza na utashikwa na yule ambaye amejihadhari na kuomba Mungu wake, hata ayapata utayapata wewe, ushike nayo adabu peke yako.
Hapana, Bi Msafwari.
Asante sana. Nafikiri hii mada tutaendelea, na waahidi kwamba hii mada
Shike adabu peke yako.
Lakini
tutaendelea nayo Jumamosi.
Lakini nasema tena, narudia kwa watazamaji wangu mnayenisikiza, huku tu mwana mtu mwanangu, usiwe mdaku, nyamaza.
anapinga. La.
Aya.
Usimtoe mwenzako boriti na usimtoe kipanzi na boriti unaye.
La.
Aya, ukiwashika narudia hashtag ni sisemi kitu.
La, la.
Nyamaza, fata shughuli yako. Kama wanavyosema Waswahili, ukiona watu wanagombana chukua jembe ukalime, wakipatana chukua kapu ukavune.
Afu hata shughuli yako. Kalime na wakipatana chukua kapu mkafanye nini?
Kavune. Semi kitu. Asante sana Bi Msafwari, Lulu, shukran sana. Ndugu zangu, asanteni sana kwa kuja. Mwelekezi wangu Monica, shukran sana. Faiza pia vile vile amekuwa mhariri wa siku. Asante na wengine wote waliofanikisha. Hadi kesho, niweke mahali pema moyoni.